Nisamehe sehemu ya 32. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 31 tuliisha pale ambapo mara baada ya mimi pamoja na Hasani kupendeza, tulianza safari kuelekea baa kuonana na Farida pamoja na Joyce. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 32. Muda mchache baadaye tulikuwa ndani ya baa ile, ilikuwa ni kwenye meza iliyokuwa na vinywaji. Tulizunguka watu wanne, Joyce, Hassan, Farida pamoja na mimi. Unajua bwana, siku moja moja kama hizi watu kutoka kifamilia kama hivi inaleta morali sana. Hassan aliyekuwa fundi wa maneno alizungumza, alisababisha wote tuachie matabasamu. Muda wote maongezi hayo yakiwa yanaendelea, nilikuwa namtazama Joyce kwa kuibia. Pale alipokuwa anaachia tabasamu, basi mimi nilikuwa naachia zaidi yake, lakini alipokuwa amenuna moyoni mimi nilikuwa naumia. Nilikuwa naumia kumwona vile. Unajua, niwaambie kitu shemeji yangu hapo pamoja na mpenzi wangu. Sisi wanaume tuna tabia moja hivi. Yaani tuna furaha sana tukiwa na watu tunawapenda kuliko chochote kile. Tunaweza tukawa na pesa nyingi sana, lakini tukikosa tu kuwa karibu na mtu ambaye tunampenda, basi pesa zinakuwa hazina maana kabisa. Nilifurahia sana uwepo wa Hasani kimoyomoyo, kwa sababu muda wote alikuwa anamfanya Joyce awe na furaha. Alikuwa na maneno mengi sana Hasani. Sasa kuna kitu nataka kuongea, hasa wewe Joyce ndio ukiweke akilini. Hansi anakupenda sana. Anakupenda sana Hansi. Yaani sijawahi kabisa kuongopa mimi. Na hata kama leo naongopa basi niko radhi mdomo uje huku na huku kuje mdomoni. Niligusa sehemu zake za siri sambamba na mdomo. Farida na Joyce wakaachia vicheko. Walikuwa wanacheka tu mara baada ya Hasani kuzungumza vile. Walikuwa wanacheka mara baada ya Hasani kuzungumza vile. Kipindi hicho chote mimi nilikuwa kimya tu. Nilikuwa msikilizaji kuliko kuwa mwongeaji. Nilikuwa namsikiliza tu Hasani, alikuwa anazungumza badala yangu. Kwa hivyo mimi nakuomba sana umsikilize rafiki yangu, lakini ukae ukijua kwamba Hansi anakupenda sana, anakupenda. Hasani alizungumza huku akiwa amesimama. Alikuwa anamaliza kunywa kinywaji chake huku akiwa amesimama, na hata Farida naye pia aliweza kusimama. Mara baada ya Hasani kusimama, Farida pia akasimama. Vipi tena? Nikaweza kuuliza. Si tunaenda, maana mapenzi ni ya wawili. Hasa hatuwezi kuwa wanne hapa halafu bado kuwe na mapenzi. Hayo yatakuwa ni vitu vingine kabisa na sio mapenzi. Hasani alizungumza kwa akiwa anamshika mkono mpenzi wake na kisha kuondoka, bali weza kuondoka. Sasa pacha, tutaonana kesho. Mimi nitalala kwa bibi hapa. Nilijua fika kwamba Hasani alikuwa akiniachia nafasi, na kuhusu kulala kwa Farida nilikuwa nawaza itakuwaje kuhusu Koku atalala wapi, lakini alikuweza kuniumiza kichwa sana kwa sababu wao ndio walikuwa ni wenyeji kushinda mimi. Aliweza kuniumiza. Kwa kweli lile lilikuwa ni surprise kubwa sana, hata kwa Joyce pia nilikuwa namuona akiwa hajategemea kabisa jambo hilo. Tulibaki wawili tu na kila mmoja alikuwa anamtazama mwenzake asijue nini cha kuanza kuzungumza. Kila mtu alikuwa kimya tu. Tulikuwa tumebaki wawili. Joyce alikuwa ananitazama kwa kuvizia. Alikuwa akinamisha uso wake chini pale tu tulipokuwa tunakutana macho kwa macho. Alikuwa anaona aibu Joyce. Nikaanzisha kuzungumza lakini sikumaliza, maneno yalipotea. Nilikuwa na huzuni sana siku ile. Hakika siwezi kabisa kuisahau ile siku. Unaweza kunieleza chochote kuhusu ile siku na maneno yako yale ya kunichoma? Fanya kama mimi ni kipofu, alafu wewe ni mtu ambaye unanielezea rangi. Nieleze kila kitu. Yaani fanya kama vile ndo kwanza nasikia kutoka kwako. Pengine huenda moyo wangu ukapona. Joyce alizungumza akiwa ananitazama kwa sura ya upole. Tayari machozi yake yaliyokuwa karibu sana siku zote yalikuwa ameshaanza kutiririka. Bali kwa amezungumza vile Joyce.
Joyce, niliita kwa utulivu huku nikiwa nanyanyua mikono yangu na kuipeleka usoni mwake kuyafuta machozi yale nisiyokuwa nayapenda kuyaona yakitoka mbele yangu. Nilikuwa nimemuita vile. Hans, hii mikono mimi siamini tena. Siamini tena Hans. Mikono hii inayogusa mashavu yangu ndiyo ile ile iliyogusa mwanamke mwingine. Kwa nini nianze kuiamini? Joyce alizungumza kwa hisia kali akiwa anatoa mikono yangu mashavuni mwake. Bali alikuwa anazungumza kwa hisia kali sana Joyce. Joyce, amini kwamba nakupenda. Amini nakupenda Joyce. Na kabla sijazungumza lolote, naomba nitangulize neno nisamehe. Naomba nisamehe sana Joyce wangu. Hakika huruma yangu ndio iliyotufikisha hapa. Ni huruma yangu Joyce, na si huruma tu, na hata ujinga wangu pia ndio uliotufikisha hapa leo. Sitaki tuchimbue sana kwa sababu naona italeta mjadala mwingine tofauti. Naomba tu nisamehe. Naomba unisamehe Joyce. Hasi, ni kweli kirahisi rahisi hivyo? Hauoni hata aibu na niambia kwamba nikusamehe? Hata machozi ya kuongo pia siyaoni kabisa usoni mwako. Achilia mbali machozi. Mbona hata sioni hata sura ya huzuni? Unaongelea kuhusu machozi? Ndio, unaweza kweli usiyaone, lakini kama kulia nimelia mpaka nikamaliza leso. Kuhuzunika nimehuzunika machoni mpaka macho yamechoka, lakini moyo bado una maumivu. Una maumivu na kuhuzunika kule kule. Basi, nitawezaje kumwamini tena mwanaume aliyezaa na mwanamke mwingine? Nitawezaje? Lakini mbona hata wewe umezaa na mwanaume mwingine? Hans, mimi sikupenda. Mimi sikupenda Hans, lakini ilikuwa ni hasira na maamuzi ambayo hata moyo wangu haukupenda, ila ni kile kinachoitwa maamuzi ya kukurupuka. Niliumia sana nilipogundua kwamba kuna mwanamke umempatia ujauzito. Niliumia sana Hans, niliumia. Joyce alikuwa anazungumza, nikawa namtazama huku sura ya huruma ikiwa inajijenga katika uso wangu. Nilikuwa namuonea huruma vile ambavyo alikuwa anazungumza. Hans, ni vile tu hujui ni jinsi gani maneno yako ya siku ile yaliyosababisha maisha yangu kubadilika. Haujui kabisa Hans. Nimempoteza baba yangu pamoja na mama yangu kwa sababu ya maneno yako makali. Nimewapoteza. Baba alipata ajali akiwa nje ya nchi baada ya kuelezwa na mama kwamba wewe hunihitaji tena, kwa hivyo hakuna ndoa. Mama naye akafariki kwa mshtuko mara baada ya kusikia binti yake nimepata kesi ya kuuza madawa ya kulevya. Haikuishia hapo, lakini pia nimefukuzwa kazi mara baada ya kesi hiyo ambayo mwanaume niliyekuwa nimemkabidhi penzi langu kama hasira na malipo ya maneno yako ndiye alikuwa amesababisha. Na sio kufukuzwa kazi tu, vile vile vyeti vyangu vyote vimebanwa. Siwezi kabisa kuajiriwa popote pale duniani kupitia vyeti hivyo. Siwezi. Japo imethibitika kwamba mimi sihusiki kabisa na mtuhumiwa kashapatikana, lakini ni ngumu sana kuuaminisha umma hili. Ni ngumu. Tayari machozi yalikuwa ameshalowanisha uso wake na sauti ile ilikuwa inatoka huku Joyce akiwa analia. Nikakabwa na uchungu sana wakati nikiyasikiliza maneno hayo. Nilikuwa na uchungu sana. Nilikuwa nimeanza kupata uchungu pia. Joyce alikuwa anazungumza maneno makali sana. Hans, mimi sijawahi kupoa tangu aliponiambia maneno yale. Sijawahi. Nilitegemea nitakapofanya maamuzi ya kuwa na Emily ambaye ndiye aliyekuwa karibu yangu kunifariji baada ya maneno yako, itakuwa ni faraja na heri katika maisha yangu, lakini haikuwa vile. Haikuwa hivyo Hans. Emily alibadilika. Alibadilika, na hata yale mapenzi aliyokuwa akinionyesha kabla ya ndoa yalipotea kabisa. Nilikuwa namjua vizuri Emily baada ya kuingia naye katika ndoa. Nilikuwa namjua. Alikuwa ananitesa mno kabla ya kunitelekeza na kuondoka siku chache kabla ya maaskari hawaja kuja nyumbani kuchunguza na kukuta mzigo wa madawa haramu ya kulevya. Alikimbia. Naumia. Naumia sana Hans. Naumia.
Akamaliza na kilio kikubwa. Nikanyanyua pale ambapo nilikuwa nimeketi na kusogea jirani kabisa na Joyce. Nikaanza kumbembeleza huku nikiwa nimemsogeza jirani kabisa na mwili wangu. Nikakinyanyua kichwa chake nilichokuwa nimekilaza kifuani mwangu. Nikautazamisha uso wake usiokuwa na nuru usoni mwangu. Joyce hakutaka kabisa hata kunitazama. Hakuwa anahitaji hata kunitazama. Sura yako ni ishara kubwa kwamba duniani tumeumbwa watu wenye jinsia tofauti. Hainiishi hamu kuitazama. Joyce, ikiwa penzi langu kwako litakufa, basi haliwezi kuzikwa. Na ikiwa moyo wangu ni mwandiko, basi hautaweza kufutika. Na kama dhati yangu ni machozi, basi daima hayatokauka kabisa. Na wewe kwangu ni damu ngozini, haitochurizika ila mishipani. Nakupenda sana Joyce, nakupenda. Nilizungumza nikiwa namtazama Joyce usoni. Joyce alikuwa ananitazama akiwa analia. Alikuwa analia Joyce. Alikuwa anazidi kulia tu Joyce. Nikaona taratibu maneno yangu yanaanza kumwingia. Nikaongeza maneno mengine. Uchungu wa kifo hauna tofauti kabisa na maumivu nitakayoyapata kama tu utaniacha. Mpenzi, naomba usiniache, nami siko tayari kabisa kukuacha. Kama binadamu anaweza kutembea hai akiwa amezikwa kaburini, basi hata mimi pia nitaweza kuishi nikikosa penzi lako ambalo licha kulipatia tabu kulipata, lakini misukosuko ndio imekuwa nyumba yake. Nakupenda sana Joyce, nakupenda. Joyce akanitazama usoni kwa macho ya kuonyesha kwamba maneno yalimuingia. Akanitazama usoni. Hansi, hivi ni kweli maneno yako ya siku ile yalitoka katika kinywa chako? Yakanitupia swali. Ndiyo. Ndiyo mpenzi, lakini haikuwa hiari yangu. Nilikuwa kwenye control, nilitekwa. Kabla sijamaliza kuzungumza, Joyce akaniziba mdomo kutumia kiganja chake kilaini. Basi, naomba usieleze sana. Usieleze. Unautonesha moyo wangu. Nishaambiwa kila kitu na Farida. Naumia Hansi. Alizungumza huku akiwa anajaribu kulileta tabasamu usoni mwake. Akanikumbatia kwa nguvu huku akiwa analia kwenye bega langu alipoinamisha uso wake karibia na shingo yangu. Akaendelea kulia tukiwa tumebaki tumekumbatiana, baadaye tukaachiana. Joyce akanitazama usoni huku akiwa anachezesha midomo yake kana kwamba alikuwa anahitaji kuzungumza jambo, lakini hakuweza kuzungumza. Niligundua hilo. Ongea tu lolote mpenzi. Inawezekana hata maumivu yote yaliyomo katika moyo wangu kwa muda mrefu basi yote leo yatoke. Nikazungumza nikiwa namtazama usoni sambamba na kuchezea nywele zake ndefu za asilia. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 32 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.